MFALME ZUMARIDI.
Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, muda huu na saa hizi saa 3 kamili tuingie kwenye utakaso. Nitawatakasa kwanza, hata kama nusu saa hivi niwatakase kabisa, niwatolee kabisa ukungu gani giza ambalo mlipitia pitia huko kipindi kizima hichi ambacho tulikuwa hatujatakaswa, mtumishi wa Mungu, wiki zote ambazo tulikuwa hatujatakaswa. Kwa hiyo niwatakase kizeni, fahamu kabisa, mtumishi wa Mungu, tuliza kabisa ufahamu, nikutakase, nikusafishe kabisa, nikutolee giza. Yaani akili zako zote zielekee mbele za Mfalme Zumaridi na ufahamu wako wote uelekee mbele za Mfalme Zumaridi. Mwambie Zumaridi, nitakase Baba. Naingia kwenye maombi nyeti haya. Haya ni maombi ya kwenda sasa ya kwenda kuikunja dunia. Ni maombi makubwa, ni maombi mazito ya kwenda kuifanya dunia sasa kumjua Mungu, ya kwenda kuweka wazi uongo wote duniani, ya kwenda kuweka wazi wachungaji wote matapeli, ya kwenda kuwakunja wote dunia nzima na walie mbele za Mungu. Kwa hiyo maombi ni makubwa sana tumisho. Kwa hiyo kwenda kuwatakasa usi kabisa Zumaridi, Baba, nimeleta kwenye maombi makubwa kama haya. Baba, nitakase, nimekosea. Nisafishe kabisa Baba, takasa kabisa roho yangu, takasa roho yangu Baba, takasa macho yangu, takasa kinywa, fahamu, masikio, kona zote Baba, takasa masikio yangu ya roho, macho yangu ya roho, kinywa changu cha roho Baba, nisafishe kabisa Zumaridi, nioshe. Ni maombi kwenda kuingiza dunia sasa, kwamba Mungu amekuja duniani, ametembelea tumbo, ametosha. Sasa ni wakati wa kumjua Mungu dunia nzima, watu wote wapate kumtukuza Mungu na kumwimbia Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ni maombi makubwa sana tumishi wa Mungu. Kwa hiyo kwenda kutakasa, yaani usiwe na kawaida ndani yako. Yaani kawaida yote itoke. Usiwe na kawaida hata kidogo. Akili zako, fahamu zako, mawazo yako yaelekee mbele za Mfalme Zumaridi. Usiingie kwenye maombi kwa mazoea, usiingie kwenye maombi kwa kawaida, usiingie kama unaingia tu labda unaenda kununua chochote kile sokoni. Hapana, unaingia kwa hofu, unaingia kwa utulivu, unaingia kutetemeka, unaingia kwa kujiuliza mimi ni nani, nichague kuja kwenye maombi. Wengi sana walikuja kuniomba ili niwaingie kwenye maombi, lakini sijawateua. Wewe nimekuchagua, nimekuteua kwamba uingie kwenye maombi ya kwenda kufunua watumishi wa Mungu ambao tunatarajia kuwaona kwa macho ya damu na nyama, na maombi yao kwenda kuifanya dunia sasa kuwa kitu kimoja. Watu wote duniani, wachungaji waongo, wachungaji matapeli, wachungaji wazinzi, Mungu anakwenda kuwaweka wazi na kwenda kuwafunua na kujulikana duniani kote kama sio watumishi wa Mungu bali watumishi wa shetani, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nakuomba kabisa mtumishi wa Baba, ninakuomba na ninakusihi kabisa mtumishi wa Mungu, ufahamu wako uelekee mbele za Mungu, mawazo yako yaelekee mbele za Mungu, akili zako zielekee mbele za Mungu, kila kitu kielekee mbele za Mungu. Mwambie Mungu naomba maji yasikie kuwa ya moto, yatolee uchafu wote ya maji, uyafanye kwangu kuwa ya moto, yanitakase, yatoe giza lote kwangu.
Wakupinga na kila jicho litakuona wewe Baba, wewe. Leo tumehakiki hadi zako si batili, ukisema ndio kuna wakupinga. Leo tumehakiki hadi zako si batili, ukisema ndio kuna wakupinga. Leo umerudi tena, aiye, ndani ya ZumardiNews TV, aiye, kutimiza ahadi yako, aiye, ulosema ndani ya Yesu, oh, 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 ya Yesu, oh, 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 ya Yesu. Kumbe wakati wa Mungu, tsunami, upepo mkali, kuta huwezi zuia, ni lazima uanguke. Hey, Babeli, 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 lazima dondoke. Kupitia sadaka yako hii ZumardiNews TV, yenye manukato mbele zako Mungu wewe, yenye kuweza kukabiliana na uovu wa shetani ndani ya wanadamu. Oh, wanadamu wajane yatima sasa wako huru, huru kweli kweli. Wajane na yatima sasa wako huru kweli kweli. Maskini na wanyonge wako huru kweli kweli. Baba kweli, oh, oh. Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Kufungua waliofungwa, kuinua waliolemewa, kuponya waliozidiwa. Hey Baba, hey Baba, yeah, yeah, yeah. Wakati ndio huu umetuijilia wanadamu tulokuwa matatizoni, matatizo yetu umeyaona. Kwa sadaka yako wewe ZumardiNews TV, shetani alitufanya miliki yake kwa muda mrefu, hatimaye muda wake naye umekwisha wa kutawala tena duniani. Hatimaye muda wa ukombozi umetuijilia leo, leo. Hatimaye muda wa uponyaji umetuijilia leo, leo. Hakika wewe ni mti wenye kivuli kizuri, pumziko la amani kwetu sisi. Hatutatoka na wewe, tutakuwa sambamba nawe mpaka Yerusalemu.
Yaani mimi nilikaa hivi nikiwa namsikiliza Mfalme ZumardiNews TV, lakini baadaye yani ndani ya masikio yangu nilisikia yani kama vile yani kama kitu chenye mwangwi mkubwa sana kimepiga. Baadaye nikawa nasikia tu yani kelele sasa kwenye masikio, nikawa sisikii tena maneno ambayo anasema mfalme. Yaani masikio yakawa yameziba ghafla, yani yakaziba kabisa. Kana jitahidi sasa ile kuyapiga piga kwamba yaweze kusikia, yani yazibuke angalau niweze kusikia, lakini haikuwezekana. Basi mpaka pale yani nikawa najitahidi sana, lakini baadaye niliona kama vile ni chuma kinachokonoa kabisa kwenye masikio yangu, kinachokonoa. Sasa nikawa najaribu sasa kuvuta hivi angalau niweze kitoke ili niweze kusikia, lakini haikuwezekana mpaka tulipoanza kuabudu. Pindi tumeanza sasa ile kuabudu, nikawa nahangaika na masikio hivyo namsihi Mfalme ZumardiNews TV, Baba, kusudi lako tu litimie kuisikia sauti yako. Nikawa nasema hivyo ndani ya roho yangu. Lakini pale pale yani nikajikuta sasa nipo kipindi tunaimba hivyo, nikawa nahisi kama vile sasa ni ufahamu unavurugika sana kupitia ile kelele ambayo ilikuwa inanisumbua kwenye masikio. Basi alipoanza Mfalme ZumardiNews TV kusema, ZumardiNews TV, teremsha nguvu yako, teremsha nguvu yako. Pale pale nikajisikia ni masikio sasa yanazibuka kwa kasi ajabu, yakawa yamezibuka. Wakati huo yamezibuka sasa, aliposema teremsha moto wako, pale pale mimi niliona ni moto mkubwa umeweza kutuvaa mahali hapa ndani ya madhabahu. Na madhabahu sasa ilikuwa imegeuka kabisa ikawa ni moto, ikawa ni moto. Wakati huo sasa Mfalme ZumardiNews TV alipoanza sasa kutumwagia ile maji, mimi sikuweza kuyaona kabisa hivi ni maji. Kana naona kabisa ni moto sasa unamiminika juu yetu, yani unamiminika. Pale sasa nikaanza kuhangaika sana ndani ya ule moto, wakati huo sioni chochote wala sisikii sauti yoyote. Basi nimehangaika kwa muda mrefu ndani ya huo moto. Baadaye sasa nilikuja kuisikia sauti ya Mfalme ZumardiNews TV ikisema kwamba nahitaji roho zenu, naombeni roho zenu, naombeni roho zenu.
Leteni roho zenu kwangu mimi Mungu, leteni roho zenu kwangu mimi Mungu, nami niwape roho yangu muende mkaitende kazi yangu. Kwani sasa umefika wakati wa kwenda kuitenda kazi yangu. Leteni roho zenu kwangu nami niwape roho wangu mkaweze kuitenda kazi yangu. Basi ile yani sauti ilizidi kujirudia sana ikisema, leteni roho zenu kwangu, leteni roho zenu kwangu, nami niwape roho wangu mkaitende kazi yangu. Basi pale pale yani ile sauti sasa ya Mfalme Zumaridi ikaendelea kusema kwamba nina maana yangu mimi Mungu, kawa naongea leteni roho zenu kwangu nami niwape roho wangu, kwani roho yangu mimi Mungu ninayokwenda kuiweka ndani yenu ninahitaji kafanya kitu kikubwa na matukio makubwa duniani, na kabla sasa haijaenda kutenda kazi, haijaenda kutenda mambo makubwa duniani, nahitaji mambo hayo makubwa na ishara hizo kubwa zianze kufanyika katikati ya haya maombi, kwani haya maombi ni maombi makubwa sana na ni maombi ambayo yana utukufu mkubwa sana kuliko utukufu wa mwanzo kipindi ninawaleta. Kwani huu utukufu wa sasa hivi ni utukufu mkubwa sana, kwani ni utukufu ambao unakwenda kuonekana dunia nzima sasa, kwani dunia nzima inakwenda kushuhudia sasa utukufu wa Mungu, tofauti na kipindi cha mwanzo. Kipindi nawaleta ulikuwa ni utukufu na ulikuwa ni utukufu wa aina yake, na ulikuwa ni utukufu wa kipekee, kwa sababu ulikuwa ni utukufu wa kipindi hicho, na ni kipindi hicho nilikuwa nawaleta, na utukufu wote tulikuwa tukiushuhudia sisi ambao tulikuwa kama sasa Mfalme Zumaridi kwamba tulikuwa tukiushuhudia sisi ambao tulikuwa tumo ndani ya madhabahu hiyo, na ishara nyingi Mungu aliweza kuzitenda kwa wakati huo, kwa kipindi hicho, na ishara kubwa kulingana na utukufu uliokuwepo. Lakini sasa huu utukufu ni utukufu mkubwa ambao unakwenda kuonekana dunia nzima. Ni utukufu sasa ambao mimi Mungu ninakwenda kutukuka dunia nzima, na ninakwenda kusujudiwa dunia nzima, na kwenda kuabudiwa dunia nzima. Kwani nataka sasa nianze kuonyesha, kwani utukufu ni utukufu mkubwa na ni wa ajabu, kwani utukufu huu unakwenda kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Kai najirudia sasa ile sauti ndani ya masikio yangu, akasema kwamba ninahitaji sasa roho zenu, ninazihitaji roho zenu, nazihitaji roho zenu, na nami nahitaji roho yangu ikae ndani yenu ili mkanishuhudie mimi Mungu yale niliyoyatamka. Kwani mimi Mungu huwa natanguliza neno kwanza, kisha neno langu ninakuja kulitimiza na kulidhihirisha kwa macho ya damu na nyama. Akasema, tazama, hata mtu anapokuja katika hema yangu mimi Mungu kuniomba uzima akiwa amechoka, yani amepigika hasa katika mwili wake, yani viungo vyote havina hali. Mwingine sasa anakuja akiwa ameoza kabisa, lakini mimi Mungu ninatanguliza neno kwanza, pokea uponyaji, na neno hilo nikilipanda ndani yake, neno hilo likiambatana na ile imani yake yeye kwamba anaamini kabisa Mungu aliyenitamkia, yani ni Mungu kabisa amenitamkia kupokea uponyaji, hata kama ameoza kiasi gani, hata kama hajiwezi kiasi gani, akipokea kile kitu kwa kujiamini kabisa kwamba nimepewa uzima tayari, na akatembea na ule uzima, ndivyo itakavyokuwa lile neno nililoweza kulitoa mimi Mungu kabla ya kitu kudhihirika. Neno lile litakapokwenda kujiumba ndani yake tayari linatengeneza uzima ndani yake. Akasema ndivyo ilivyo sasa, kwani hata hapa nimeweza kutamka neno kwamba ninakwenda kufunua nyinyi imani yenu. Yani akasema Mfalme Zumaridi kwamba neno hilo likikaa ndani yenu na mkaamini na kutetemeka na kushuka chini yangu mimi Mungu, kwamba kweli Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa, asiwepo mwenye maswali, asiwepo kujioja na kusema chochote ndani ya roho yake juu ya hili tukio lililoko mbele yake. Akatembea na neno lililolitamka mimi Mungu, hakika neno hilo mtakwenda kulishuhudia, kwani mimi Mungu huwa naanza na neno kwanza, kwani mimi Mungu ni neno. Hata katika uumbaji wangu mimi Mungu huwa naanza na neno, huwa natamka. Ninapomuumba mwanadamu natamka neno na kisha uumbaji wangu unakwenda kudhihirika. Sasa ndivyo ilivyo hata hapa, nimetamka neno na hilo neno mtakwenda kushuhudia kwa macho ya damu na nyama. Sasa leo nimeingia kuwatakasa nyinyi na kuzindua roho zenu. Ziachilieni sasa roho zenu ili nianze kusema na ninyi kwa makusudi makubwa, nianze kusema na nyinyi mambo makubwa, kwani siku ya leo ndio ninaanza rasmi yani ndio nimefungua rasmi sasa kupokea maombi ya hoja mnazozileta kwenu, mnazozileta kwangu mimi Mungu, ya hoja zenu mnazozileta kwangu mimi Mungu. Leteni hoja zenye nguvu kwangu mimi Mungu, na kisha muone majibu yangu mimi Mungu ninavyokwenda kuyatoa, majibu yangu mimi Mungu ninavyokwenda kuyatoa katikati ya dunia, kwani mtakuwa mkiyasema humu na kisha ninayadhihirisha kabisa. Basi tu na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa yale niliyoweza kuyaona na kuyasikia katikati ya utakaso huu. Mbarikiwe watumishi wa Mungu.
Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa hiki ambacho amenionyesha leo kwenye utakaso. Mwanzoni nilikuwa sioni chochote, lakini tulipoendelea na utakaso, kwanza mwanzoni kabisa tulipokuwa tukiimba ule wimbo wa Zumaridi teremsha nguvu yako, mimi nilijisikia niko tofauti. Yaani nilijiona tu niko tofauti kabisa, afu mwili wangu umepata joto kubwa sana. Yaani mpaka nikajikuta nimeanguka chini. Nilipoanguka chini tukaendelea na utakaso, nikawa nimeona mashine kubwa ilikuwa hapo katikati hapo ya madhabahu. Ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa inaunguruma kwa kasi ya ajabu sana, yani mpaka nilikuwa nasikia masikio, yaani masikio nilikuwa nasikia ni mungurumo ulikuwa unaunguruma sana.
Kwamba siku ya leo nahitaji kuwatolea uchafu wote ndani ya roho zenu, yaani nakamua kabisa kila kitu, uchafu wote nautoa kabisa, na nahakikisha kwamba kila mmoja abakie mweupe, abakie safi, na pia nahitaji roho ya kila mmoja iwe safi na pia iwe na udai. Akawa ametokea mtu mbele yangu. Alipotokea mtu mbele yangu ni mweupe, yani mweupe msafi kabisa, hana doa lolote lile. Akaniambia kwamba Mfalme Zumaridi, kwamba mimi nahitaji katikati ya maombi haya nione mtu mmoja tu, sitaji kuona watu wawili. Nataka nione mtu mmoja, yani mtakapokuwa mkiomba, nikiangalia hivi, yani nikisikiliza hata maombi yenu nikiwaangalia, niwe naangalia namuona mtu mmoja. Sitaji kuona watu wawili wala watatu. Mimi nikanyamaza kimya. Akaniambia unaelewa maana yake? Nikasema baba sijui. Akaniambia kwamba yani nahitaji fahamu zenu ziwe kitu kimoja, roho zenu ziwe kitu kimoja, kila kitu kiwe kitu kimoja. Sihitaji kuona mtu mwingine anakuwa na wazo tofauti. Maana ya kuwa watu wawili ni kwamba mwingine anakuwa tofauti na maombi, mwingine anawaza hiki, huyu anawaza hiki, anawaza hiki. Hasa mimi Mungu nitashindwa kutimiza kusudi langu. Nahitaji kila mmoja, yani wote muwe kitu kimoja. Sihitaji kuwa tofauti, na ndio maana nimewatakasa siku ya leo, maana mlikuwa mko tofauti, kila mmoja alikuwa yuko kivyake. Leo nimewaunganisha kwa upya, nikawaweka kuwa kitu kimoja. Kazi kwenu, na nahitaji kila mmoja aendelee kutafakari, azidi kujitakasa kabisa. Baadaye akaniambia kwamba hivi mnajua kwamba tukio hili ambalo liko mbele yenu ni tukio kubwa sana, ni jambo la kutetemesha ambalo linakwenda kuanika wachungaji wanaotumia nguvu za giza, waganga wote, mafilimasoni, yani kila kitu ambacho kiko kinyume na mimi Mungu kinakwenda kuanikwa hadharani. Kwa hivyo nahitaji roho zenu zitetemeke, roho zenu ziwe kitu kimoja, kila mmoja atetemeke, kila mmoja ajiulize mara mbili mbili kwamba mimi Mungu nimekupendeza nini mpaka leo hii nipo kutoa, yani hili ni jambo kubwa sana kwenda kuomba maombi ya kuwafunua hao watu. Akaniambia kwamba hili jambo lilikuwepo kabla kuwekwa misingi ya dunia, na jambo lolote linalotendeka kwa Mfalme Zumaridi halitendeki kwa akili ya kibinadamu wala kwa ufahamu wa kibinadamu. Ni mambo ambayo yamo katikati ya historia yake yeye Mungu mwenyewe, kwenye kitabu chake yamo kabisa, ambayo aliandaa kabla kuwekwa misingi ya dunia. Ni tukio kubwa sana ambalo alikuwa ameliandaa kabla wewe kuwekwa. Akaniambia Mfalme Zumaridi, kabla wewe kuwekwa, kabla mtu yeyote yule kuwekwa duniani, kabla hajashushwa roho yoyote ile duniani, ili jambo alikuwa ameliandaa na ndipo anaenda kulitimiliza. Basi sikuweza kusikia tena kitu kingine chochote kile, nikaendelea na utakaso.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.